Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kwa haya madhabahu yetu na wanapona. Na huyu naye ambaye nimemleta leo ana tatizo la tumbo, amekuwa na tatizo la tumbo, amekuwa na tatizo la tumbo, nikamwombea. Mtu wa Mungu, nipigie simu kama uko na dada yako ni mgonjwa na tumbo, kama ni mamako, kama ni babako, kama ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni jirani yako, ameishi kulia tumbo, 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 ameishi kusumbuliwa matatizo ya tumbo, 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 tumbo inajaa, tumbo inafura, tumbo imefura, tumbo iko na matatizo, tumbo ina yani akiisha anaarisha tu. Hiyo ni magonjwa inaweza ua mtu wenu, hiyo ni magonjwa inaweza poteza mtu wenu maisha. Njoo mimi nimfanyie ibada, njoo mimi nimtoe kwa hayo madhabahu, njoo nifukuze hiyo roho ambayo iko ndani yake, iko ndani ya tumbo. Huyu dada mmoja huyu ametoka sehemu za Kilifi County, watu wa Kilifi, Mungu awabariki. Ametoka sehemu za Kilifi County akasema kwamba sitatulia na hili tumbo, wacha niende kwa Ken Junior anihudumie, aniombee, anifanyie ibada. Sasa amefika na namfanyia ibada. Mtu wa Mungu usipite, angalia jinsi namfanyia ibada hapo, na unipigie simu niambie pia mimi nina mtu wangu. Angalia hiyo.
Watu wapone. Naomba hii roho ambayo iko ndani ya tumbo, anasema tumbo limejaa, tumbo lina shida, tumbo lina matatizo, tumbo lina matatizo, tumbo lina problem. Bwana Yesu, ili tumbo linafinywa dakika moja, na kilicho ndani kichomoke haraka, kilicho ndani kichomoke haraka, kilicho ndani kichomoke haraka. One, two. In the mighty name of Jesus. Ha! Hebu nifinyie hiyo tumbo. Aliyeshika ile tumbo, finya ndani, finya ndani hiyo kitu itoke, finya mara moja namna hii. Jesus. Hey. Operation za tumbo, operation za tumbo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Mnaona jinsi mchawi anafanya vitu. Mnaona hiyo roho, angalia. Mnaona vile vitu inafanya. Cheki, cheki hiyo. Kuna mtu unaona? Masai, mnaona hiyo? Mnaona hiyo? Hizo ni madhabahu zinatesanga watu. Naambia huu mwaka nitataka kufanya hii kazi mbaya sana. Huu mwaka lazima watafunguliwa wote. Haya, chukua, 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 chukua mizigo, chukua mizigo kwa tumbo. Chukua mizigo, chukua mizigo, chukua, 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 chukua haraka. Chukua. Beba wewe. Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu, natuma hayo maji na iwe dawa kwa tumbo lako, na iwe dawa kwa maisha yako. Ufunguliwe, upone, ubarikiwe, neema ya Mungu ikubebe in Jesus name. Thank you. Sasa unasikiaje? Hebu shika, shika ile tumbo. Shika ile tumbo vizuri.
Mtu wa Mungu, umeona mwenyewe.
Tafuta magonjwa yako nione kama hivyo.
Jumapili hii niko na ibada hiyo ya kufungua watu kama hao. Nitakuwa na ibada ya kufungua watu kama hao, na huyo amepona na amefunguliwa na ametakasika tayari.
Na imani kwamba limeenda.
Piga simu yako, namba zetu ndio hizo hapo.
Are you okay?
Leta huyu mtu, nitoe hiyo roho ambayo iko ndani ya tumbo lake, hiyo spirit, hiyo madhabahu, hiyo uchawi, hiyo uganga ambayo inatesa mtu wenu, hiyo madhabahu hizo, hiyo giza ambayo inatesa mtu wenu, nitaondoa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa sawa? Kwa sawa? Kwa sauti? Pigieni, pigieni Mungu makofi watu wa Mungu. Thank you. May God bless you. Kutoka leo ndio uone makuu ya Jehova. Kuna ile nini nimekupea.
Mungu wangu wa mbinguni atanitumia, nitanena na neno la baraka na atapona na atafunguliwa, hataona hiyo tatizo tena.
Unaona hapo mahali unafanyia kazi? Eh? Ukifika hapo sawa sawa, sio saa hii.
Uko hapo ulipo unanipata, sijui uko wapi. Ni vizuri kuchoma, ni vizuri kutumia pesa, upande gari, upande pikipiki, tembea hata mguu, panda hata tukutuku, panda ndege, sijui utatembea vipi, lakini njoo uokoe maisha, njoo uokoe maisha yako. Niko hapa Mombasa Mikindani, nimekungoja. Jumapili hii niko na ibada kubwa kama hizo tu za kufungua watu. Hiyo ndio ibada niko nayo Jumapili hii, na watu watapona na watafunguliwa. Ungetamani mtu wako afunguliwe, ungetamani mtu wako apone, njoo naye ama mtume hapa, Ama mwambie nenda, namba zetu ndio hizo, hawezi potea, atapiga simu na atadirektiwa. Watu wote wanakaribishwa kwa haya madhabahu, watu wote wanakaribishwa, watu wa Mombasa. Mungu awabariki sana na nawaombea mpone na mfunguliwe. Madhabahu yetu inawaka moto siku zote. Madhabahu yetu inawaka moto siku zote. Maandiko inasema kwamba kitabu cha Waebrania, Mungu wetu ni moto na tena ni moto ulao. Njoo, nitaakisha moto kwa maisha ya mtu na atapona na atafunguliwa tu. Hiyo ndizo ibada niko nazo. Usikose kulike mtu wangu, usikose kucomment ukasema niko hapa ama nimebarikiwa ama asante, Mungu akutumie zaidi. Pia tia mtu moyo, pia tia mtu morali tu. Na Mungu atatenda. So usipange kukosa kwa ibada zetu. Leta hilo tatizo na matatizo mengine na mahitaji mengine, na utafunguliwa na utapona na utaona mkono wa Bwana.